Habari ndugu mtazamaji wa Raji Fun TV, na huu ni ule muda mwafaka kabisa wa kuweza kukuangazia wewe zile mbili tatu za kimichezo. Ibana, nikukumbusha tu kitu kimoja kwamba ikumbukwe vyema kabisa kwamba tarehe 17 Machi ligi ilifungwa. Ligi ya Tanzania, yani inamaanisha Vodacom Premier League ilifungwa. Na ilifungwa kwa sababu gani? Ilifungwa kutokana na janga zito, janga kubwa, janga linalotikisa dunia, janga linalosumbua sana vichwa vya watu, na sio lingine ni janga la corona. Basi TFF walifikia mwafaka kwamba kusimamisha ligi zote ama michezo yote ile ya Tanzania kwamba isimame, na hii ilitokana kwamba na kauli ya serikali kwamba imekataza mikusanyiko, na wao wakaona sio vema, na wao wakasimamisha ligi kutokana na mpira pia watu wakikusanyika pale wanakuwa wanakusanyika wengi sana. Kwa hiyo kukusanyika kule kwamba inawezekana ikapelekea kwamba watu wengi sana wakapata maambukizi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo TFF wakapelekea wao kusimamisha ligi. Lakini ikumbukwe kwamba tarehe 3 Mei, rais wetu mpendwa, rais wa watu kabisa, rais mwenye maamuzi mazuri, banae alitangaza kwamba anafikiria kuirejesha ligi kwa sababu hakuna mchezaji yoyote mwenye korona, hakuna mchezaji yoyote anayedhaniwa kuwa anaweza akawa na maambukizi ya korona. Kwa hiyo kama itaendelea hivyo kwamba anaweza kuirudisha ligi. Kufanya mazoezi pia vile vile ni jambo ambalo linaweza likampelekea mtu asipatwe na virusi vya korona, na pia vile vile wachezaji wetu hawana virusi vya korona. Kwa hiyo tu wakiendelea kukaa nyumbani ni kama vile kuwaruhusu wao waweze kupata korona. Kwa hiyo sio vibaya sana ligi zikaendelea. Bana, baada ya Magufuli kusema kwamba anafikiria kuirejesha ligi hiyo tarehe 3 Mei, pia vile vile leo ametamka wazi kwamba wiki hii anatazamia kuirudisha ligi iendelee kwa sababu hakuna maambukizi ambayo ni makubwa, na pia vile vile wagonjwa wameshapungua kwenye vituo, kwa hiyo hakuna maambukizi makubwa kabisa, kwamba Watanzania wanaendelea kujikinga na Watanzania wamekuwa ni wasikivu na Watanzania wamekuwa ni waelewa sana kwa kujikinga na janga hili. Kwa hiyo ameona sio mbaya zaidi kuendeleza ligi pia, kwa sababu ni kitu ambacho watu wanakipenda. Ligi ziendelee, mtu anaweza akaangalia TV hata akiwa nyumbani. Kwa hiyo anamaanisha kwamba ligi iendelee, lakini pasipokuwa na mashabiki. We kama mdau wa soka, kwamba nakukumbusha kwamba ligi zinaendelea, ila utaangalia nyumbani na sio kwenda uwanjani. Labda tu nikukumbushe kitu ambacho ulikuwa umekisahau kidogo. Ligi zilisimama. Baada ya kusimama ligi, ikumbuke kwamba Simba mnyama wa pale Msimbazi, yeye alikuwa na pointi zake 71 huku akiwa amecheza mechi 28, akifuatiwa na Azam pia naye akiwa amecheza mechi 28 huku akiwa na pointi zake 54 akiwa ni wa pili. Baada ya hapo bana alifuatia Young African, yani inamaanisha ni ile timu ya wananchi. Wananchi mpo wao bana ni wako kwenye nafasi ambaye ni ya tatu wakiwa na pointi zao 51, nyuma kidogo ya Azam FC wana lambalamba, kwamba namaanisha wao wana Yanga wana mechi 27, yani kwamba wana mechi moja mkononi, huku wao wakiwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo hapo bana kivumbi ni Yanga na Azam, nani atakuwa wa pili? Alafu pia kivumbi pia vile vile kinarudi FA kwamba nani atakayechukua lile kombe, nani atakayelinyakua? Au Simba nao wataendeleza ule ubabe wao wa kuchukua vikombe mwaka huu, au ni Azam nao ndo wataendelea kulitetea, eh? Au Yanga nao wataendelea kujikwamua ili waweze kuwa wa kimataifa, kwa sababu Yanga akichukua FA ndo anaweza akawa wa kimataifa. E bana, langu jicho tu ni hizo mbili tatu ambazo nimekuletea hapa na pale, kwamba ni kitu ambacho ulikuwa hukujui. Baki na mimi nikukumbusha tu kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe channel yangu au channel ya Raji Fun TV. Pia vile vile usisahau kucomment. Yaani ukicomment mimi nitakuwa nazisoma zile mbili tatu zile ambazo mmeandika kwenye comment zenu, nitakuwa nazisoma. Kwamba usisahau kucomment hapo chini kwa kile ambacho umekiona, pia ili uweze kuendelea kuwa nasi zaidi, endelee kufuatilia au endelee kutufollow sisi wana Raji Fun TV, sisi ndo familia yako.